Muulize alitoa wapi hela kusuka, hujampa hela wewe?
Eti hela kusuka ulitoa wapi?
Nilipewa na rafiki yangu.
Ngoja watu wafuate shwari. Dada, mambo. Unaitwa nani? Kaka mwana anataka kukimbia. Au mpenzi wako ajue kama uko hapa au nyinyi ndo wapenzi?
Ah, si wapenzi.
Ayo, unaitwa nani?
Evelyn.
Ndio mkachagua na weupe ndugu yangu. Wewe unaitwa nani?
Mzirai.
Ah bwana, mtu ni connection. Na mimi ndo connection yenu hapa. Nimekuja kwa habari nzuri kabisa. Najua kuna mtu aliyezidi miaka 28 hapa. Ehe, Vodacom anakuambia vibe ni balaa. Ukiwa na umri chini ya miaka 28 bwana, Vodacom anakupa ofa nyingi kwenye vibe. Unapiga tu nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unajiunga na vibe. Yaani wewe na vibe mnaweza mkachati bure SMS. Lakini pia vifurushi vingine, sijui ni bando, sijui kusikiza mziki mdundo, vitu vingine vya kujisoma soma vimepunguzwa kwa ajili yenu nyie. Kwa sasa hivi vijana wote kila leo niangalia. Vijana wote sasa hivi vibe ni balaa kutoka Vodacom, au sio bana? Mimi nataka nikuulize swali moja. Hapa sasa tunaona kwenye swali. Mimi nataka nikuulize swali moja. Ah, nywele amesuka shilingi ngapi dada? Mbona unacheka? Amesuka shilingi ngapi nywele?
Ah, muulize mwenyewe.
Ah, ni yani nimuulizeje mwenyewe? Wewe unajua umetoa shilingi ngapi dada? Au alikupa nywele kusuka, alikupa hela kusuka sio?
Hajanipa yeye.
Aha, kwa hiyo au dada ni hustler. Dada ni hustler nini? Hebu muulize alitoa wapi hela kusuka, hujampa hela wewe?
Hamna. Eti hela kusuka ulitoa wapi?
Nani alikupa hela kusuka? Wewe kwa mwa.
Nilipewa na rafiki yangu.
Rafiki yako wa kiume, kuna rafiki wa kiume.
Ah, wa kike.
Rafiki hizi nywele umesuka shilingi ngapi hizi nywele?
45.
Rafiki yako wa kike akupe shilingi 45 kusuka nywele. Kaka mwenyewe umeguna. Sogea hapa kwanza. Wewe hela kusuka hujatoa. Unamwona mtu amependeza hujamuuliza. Rafiki yako wa kike anaitwa nani?
Diana.
Diana.
Diana mimi namfahamu.
Kaka anamtetea. Eti kaka anamtetea. Unamfahamu? Ah, tumpigie simu Diana.
Ngoja tumpigie.
Alafu muulize alitoa hela ya kusuka. Wewe unaruhusu kwanza. Kwanza kabla hujampigia turuhusu Diana apigiwe simu.
Ah, yupo busy mida hii.
Au ndo mambo masuala ya ofisini nini?
Eh.
Kakangu, kwa makini.
Sema nitampigia baadaye Diana au nitampitia ofisini kwake pale nitamuulizia.
Ya kuna Haya bwana, ndugu zanguni. Wewe unauliza, mwe mnauliza jamani. Sio mtu amependeza au na unasukaga uulizi basi na hela utoi. Haya ndugu, sio mtoto mweupe huyo hapo. Kwa hiyo jamani.
Haya.
Muwe na wakati mwema.
Sasa.
Msisahau basi kusajili line za Vodacom hizo. Haya. Wewe dada ana kitu. Wewe hapo anajibu anajingata ngata.